Hi, good morning. Good morning, good evening, good afternoon, wherever you are. Okay, welcome again back to my YouTube channel. Welcome again back to this my YouTube channel. Jina sibadilishi. Jina ni ile ile Simeon pale. Hata nikiweka Simeon gani, Simeon gani, wewe ujue tu jina ni Simeon. I have 991 names. I change weekly or daily. Oh. Mimi hata nashangaa. Mnasema Anita alirudi. Alirudi wapi? Ako wapi? Mimi kwani hata kala akirudi, si mimi nilisema atarudi apenda sipende. Kwani shida ni nini? Mimi sikusema aende kabisa. Na being Wambui being there, mimi we are not saying Wambui Deva oyo Wambui for your information. Hatujasema hivyo. We are just appreciating her because amejua muda kama amejua kufanya kitu lazima tumwambie. Wewe kama unaona Wambui ni mbaya, enda usikie mbaya na kwenu. Hakuna haja tudanganyane. Kama ukisema Wambui ni mbaya, enda usikie vibaya na kwenu. Angekuwa mbaya Dave angemweka hapo. Ukiona Dave Wambui ni mbaya ni kama unapinga Dave. Alafu hata nilishangaa. Ati mtu ananiambia pale kwa comment ya Anita wakati na hata amebadilisha jina, si Anita Maina. Ama ni ule Maina alikon mtu siku nyingine hapa. Kuna Maina mwingine alikon mtu. Tulitafuta huyo jamaa hadi Nairobi. Tulimtafuta, tulimtafuta, tulimtafuta. Alikuwa na boda boda anyway. Alikuwa na boda boda 15,000. Akamdanganya pale. Anyway, let me tell you something here. Huyu Maina huyu, wacha nikwambie story ya Maina before I proceed. Huyu Maina huyu, mimi I'm a real estate agent also. I do real estate agent. So this guy amepata namba yangu online hapo, akanipigia simu akasema, oh, no, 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 niko na shamba, niko na nyumba nataka niuze. Niko na hiyo wakati nilikuwa Malindi. Amenitajia Malindi kabisa, sijui wanga wanaiba aje. Sasa akanipigia simu pale. Akanambia, mimi nafundisha hapa Malindi High, niletee ni nini, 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 tutakutana kesho, oh, unipe details of how you can sell this my house. Nikasema okay, mimi niko sijarudi kazi. Nitakuuzia hiyo nyumba yako. Haya, kidogo kidogo ananiambia, kama uko na bodaboda yako ambayo umempenda, nitumie, nipe namba yangu anipigie, nataka nimtume dawa pale General Hospital. Sasa mimi pia nikapeana. Sasa yeye akaenda, huyu bodaboda yangu akaenda pale usi pale. Sasa akifika pale hajaingia. Anapigwa na sasa huyu yule Maina akapeana namba ya bodaboda yangu kwa jamaa mwingine. Sasa huyu jamaa alipewa namba ndio daktari. Sasa yule Maina anasema, yule daktari anasema, pesa ambayo iko hapa haitoshi, mwambie Maina atume pesa ama nione venye tunafanya. Sasa yule Maina akapigia bodaboda yangu. Akamwambia, we tuma hiyo pesa, ukifika huku Malindi High ukuje uchukue pesa cash, niko nayo cash. So bodaboda yangu pia akachukua pesa akampea 15K akatuma. We, dakika kidogo simu off. Mimi nikipiga off. Nikipiga tena open. Nikipiga tena line busy. Tukatrack ng'ombe hadi Nairobi. Sasa sijui ni huyu aina, Maina ni huyu Anita, huyu anaita Anita Maina. Anita Maina. Nadhani ni huyo. Na tulimshika, sijui ako wapi sasa hii. Nilimwacha huko Nairobi, nilimweka ndani. Okay. I was just briefing because niliona Anita Dave amechange jina lake. Ameweka Anita Maina instead of Anita Dave. Upende usipende, mimi nakuheshimu tu kwa sababu ya Sina Dave. Ndio maana siwezi kuongelelea vibaya saa hii, lakini kitu kae ukijua, mimi najua hata wale wanasema umerudi, bado mtakosana tu. Manake you are, I don't want to abuse you. You know, I don't want to abuse you. No, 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 no. I respect Dave. That's why I'm addressing this matter, but I don't want to talk to you bad.
You know, because a fool will never realize. Mimi najua bado hizo primitivity bado uko nazo. So na mimi nilisema utarudi, upende usipende, na utarudi. Na wewe ndio bibi ya Dave tumejua. Na hata ile jina ya Anita Dave utaregesha tu. Utaregesha because changing that name kwa sababu unaona Dave ameweka Wambo hapo. Ndio maana unaona wivu. Yes. So Dave najua is supporting that lady, sijakataa, because huyu msichana ana kazi. She has been supported by Sina Dave. Na kata kama anasapotiwa, si mtu ambayo anajituma, amejua kuongea, ni msomi. Huwezi compare na yule anasema so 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 guys, so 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 guys, so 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 guys. One word, so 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 guys every day, so so guys, so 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 guys. Alafu jana nilishangaa ati mtu ananipima na Anita. Mimi unanipima na Anita mimi? Mimi. Ati unasema ati naona wivu. Mimi nione wivu juu mtu amenionyesha madro madro madro. Ati mali anataka kufungwa mali anakutengeneza kuweka masaja kuosha matako ya watu. Unaniambia mimi naona wivu. Unaona naona wivu. Wewe unajua niko na biashara ngapi? Na unajua niko na kazi gani? Ama ukiona hapa unadhani tu hiyo kazi ya Alicia peke yake nafanya. My friend, not that I'm showing myself. Eh? Not that I'm showing myself. End up online, you'll see, you'll know more what about me. You'll know more about me. You'll know more about me. You'll know more about me. My friend. Unasema sijui Anita anataka kufungua mahali pa kuosha matako ya watu. Sasa unasema naona wivu. Unaniambia hiyo kitu na wewe matako yako inakaa kama umbrella. Matako yako inakaa kama umbrella. Na unaniambia kitu kama hiyo. Mimi sio mtu wa kupima na Anita. Huwezi nipima na Anita. Eh? Huwezi nipima na Anita. Mtu anatuonyesha mbao, mtu ananiambia keep on going. Sasa hiyo ni sasa mtu anakuonyesha mbao na wardrobe, alafu mtu anamwambia keep on going. Keep on going where? Mtu amepoteza network unamwambia keep on going. Surely. Mtu umejua vizuri mtu amepoteza network na unamwambia keep on going. I keep on going? Ah. Kwani wengine wanakaa aje surely? Wengine wanakaanga aje? Mimi huwezi nilinganisha na Anita. Mimi huwezi nipima na Anita bwana. Hiyo umekosea mbaya sana. Okay. Okay. I'm a real estate agent and I have my company. Ukitaka nyumba, hata siku moja ukikuja huku Coast, Malindi, Kilifi, Lamu, Taita, umekuja huku unataka mahali pa kupumzika, unataka mahali pa kurent, unataka shamba huku Malindi, maybe unataka shamba Kilifi, Mombasa, tafuta mimi. Unataka huku na property yako huku, unataka uuzwe, tafuta mimi. So I can employ Anita. So usiniambie naona wivu kwa sababu ya Anita. Hiyo kitu ulisema ulikosea, na mimi ukinipima na Anita ni kama unapima Pastor Joshua na oh, sorry my fans, people are calling. Watu wanapiga. So unajua ukinipima na Anita ni kama unapima Pastor Joshua na Danga Dankwa. Ni kama unapima Pastor Joshua na Danga Dankwa. Don't measure me. Now usinipime na Anita. And don't compare me with Anita. Sasa unadhani mtu anikuonyesha mali anataka kutengeneza nini mahali pa kuosha matako ya watu. Sasa hiyo ni mtu unamwona kama mtu muhimu sana. Ay, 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 ay. Watu wengine saa zingine mnafaa. Mimi nasema Wambui ni Wambui is perfect na is perfect. Mupende msipende is perfect. Mwenye anaona wivu na Wambui hauna nyota ya ndoa. Kwenda. Na nilisema Dave hawezi achana na Anita. Nilisema Anita atarudi apende asipende. Mimi hakuna mali nimesema Dave aoe nani. Dave anaweza weka huyu pia hapo kama mbaya mbaya. Anita akileta mchezo, wife yako tayari. Stand by. Wife yako stand by. Let truth be told.